Leo tuko katika ile eneo la Kisarawe 2 tukiangalia miundombinu ya maji ambayo inasimamiwa na DAWASA na namna ambavyo pia wananchi wamekwisha nufaika na miradi hii. Jambo la kwanza, kulikuwepo na maagizo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan wakati wa uzinduzi wa tanki hili kwamba wananchi wote wanaozunguka kwenye maeneo haya sasa wapate maji. Ni majibu ambayo mtendaji mkuu wa DAWASA amekwishayatoa kwamba sasa usambazaji unaendelea na baadhi ya mitaa katika mitaa 11 watakuwa sasa ni wafaidika wazuri wa mradi huu wa maji ambao tanki lake kubwa limewekwa hapa. Ifahamike kwamba tanki hili linakusanya maji kutoka visima saba ambavyo vimekusha chimbwa, na visima hivi visima 6 vinakusanya maji yake eneo moja na kuleta hapa, na kisima kimoja kinaleta moja kwa moja kwenye tanki hili. Production ya visima hivyo 7 ni maji lita milioni 70, na sisi katika mkoa wetu wa Dar es Salaam mahitaji yetu ni maji lita milioni 544. Na kwa mantiki hiyo, adhima Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha kwamba mji wa Dar es Salaam wote unakuwa na maji. Lakini jambo la pili, tumekuja hapa pia ili kuangalia mwaka jana miezi kama hii maji yalileta kidogo ukorofi, kwa maana kwamba yalikuwa ni machache. Lakini mwaka huu pia nayo furaha kuendelea kuambia kwamba hali ya maji na hasa huu ubunifu mkubwa ambao pia Mheshimiwa Rais wetu amehamasisha visima kuchimbwa, vimeshachimbwa 7, bado visima 9, pamoja na kuongeza tena sehemu zingine kama hizi. Maana yake ni kwamba maji halitakuwa tatizo tena. Maji hayo unayoyaona yanakwenda yanalisha mpaka wilaya ya Temeke, lakini zaidi wilaya ya Kigamboni na hata baadhi ya maeneo mengineyo katika hizi wilaya. Lakini zaidi pia ni kwamba bado kuna kata zingine ambazo na zenyewe zitakuja tena kufaidika kwa baada ya utanuzi, kwa maana ya kata za Kimbiji, kwa maana ya kule Mwasonga moja kwa moja mpaka kata zile za Pemba Mnazi. Kwa maana yake upande huu tuna kata karibu 3 ambazo zitafaidika pia na mradi huu mkubwa sana. Lakini mkumbuke kwamba ili tupate maji, kwanza tunahitaji kutunza vizuri vyanzo vya maji. Na ili tupate maji tunapaswa kuwa ni marafiki wakubwa wa mazingira. Na ili tupate maji tunapaswa pia wote tujitambue kwamba maji ni sisi na sisi ni maji, maji ni mazingira na mazingira ni maji. Kwa hiyo nitoe tena wito kwa wananchi wote wa wilaya ya Kigamboni, lakini pamoja na mkoa wa Dar es Salaam kwamba wenzetu wa mkoa wa Morogoro na mkoa wa Pwani wasipotunza vizuri vyanzo vya maji, maana yake mto Rufiji wote unakuwa disturbed. Na utakapokuwa disturbed, na hii Ruvu yote mnayoiona ikiwa disturbed nayo, maana yake huku sisi hatupati maji. Lakini wenzetu wametunza vizuri, na ndio maana mwaka huu mpaka muda huu tunavyozungumza maji ya Ruvu bado yana flow baharini. Wakati mwaka jana muda kama huu maji yalikuwa ya flow baharini, ilikuwa inalazimika tufunge ili tupate maji kwa ajili ya matumizi ya wanadamu. Kwa hiyo mjue kabisa kwamba tuna jukumu la pamoja la kutunza vyanzo vyote vya maji kuanzia mkoa wa Morogoro na mikoa mingine yote, na sisi kama watumiaji pia tutunze pale ambapo tunadhani hivi visima vijachimbwa mbinguni, vimechimbwa hapa. Kwa hiyo tukivitunza vizuri, maana yake mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Binafsi mimi nichukue fursa hii kuwapongeza DAWASA, wanafanya kazi kubwa sana katika kuhakikisha kwamba maji yanamfikia kila mtu. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi ambao tuko maeneo haya, nadhani na diwani atanisaidia, bado kidogo kuna maeneo. Hii kata ni kata ya Kisarawe tu, ina mitaa takriban 11. Na mitaa 11, lakini bado mitaa yote haijafikiwa na maji. Na alipokuja kuzindua Mheshimiwa Rais hapa, alielekeza kwamba mitaa yote hii ipate maji kwa sababu jambo lilofanyika liko Kisarawe tu, lakini mpaka sasa hivi ni baadhi. Nilikuwa nichukue fursa hii kuwaomba watu wa DAWASA kuhakikisha kwamba lile agizo la Mheshimiwa Rais linafikika. Sisi tunaelewa kwamba chanzo cha maji kinaweza kikawa hapa, lakini kisiweze kwa kufikieni nyinyi wenyewe ambao mko hapa, lakini ndugu zetu wananchi, hiyo kwao kidogo ni terminology ambayo ni ngumu sana na ambayo haieleweki. Sasa mimi naamini wao ni wataalamu, kuna namna ambavyo wanafanya, kinaweza hichi kisiwape mitaa yote, lakini kikatokea kwingine kikawasogezea ile mitaa mingine. Hicho kimekuwa ni kilio kikubwa sana, na wamekuwa kismenti pale kwamba tuliahidiwa tutapata maji, mbona mpaka sasa hivi hakuna.
Maji haya yameweza kugawanya sehemu kubwa hii ya Kigamboni, lakini pia maji haya pia yameenda Ilala pamoja na Temeke. Na ile expansion ya visima vingine 9 ambavyo tutavichimba, tutajenga teke nyingine kubwa hapa kwa sababu bado tuna eneo kubwa la kuweza kujenga teke la milioni 25.
Maji mengi ya kutosha, maji tutaweza kukava eneo lote la Kigamboni kila mahali, lakini na pia kwenda kupeleka maji Ilala, kwenda mpaka Ukonga, kupandisha mpaka Segerea. Hiyo ndio upande ambao iliyopo. Kwa hiyo hapa maji yakishafika, yakifika hapa pale juu tuna mtambo wa kuweka dawa kidogo ili kuweza kuweka chlorination ili maji yakitoka sasa kuwafikia wananchi yakiwa safi na salama.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global, weka kiasi ambacho ni shilingi 1000, weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.